Wa Zinjibartv, hapa tupo katika nyumba kati ya moja ya nyumba yenye historia kubwa ya kijiji cha Bweleo, na hapa tupo na mwenyeji wetu tupa historia ya Bweleo.
Kweli hapa tulipo ni eneo ambalo nyumba hii ilikuwa nyumba ya kihistoria ambayo wakati wa utawala wa kikoloni katika kijiji hii Zanzibar yetu nzima aliteuliwa sheha kwa wakati huo akaitwa Mzee Bin Ali. Mzee Bin Ali akaongoza mji huu kwa wakati huo mpaka likaingia vuguvugu la mapinduzi. Katika vuguvugu la mapinduzi, viongozi waliosimama kusimamisha yale mapinduzi ya Zanzibar wakawa wanakuja hapa kwa sheha huyu wakuja kuzungumza nia na madhumuni ya Waafrika walivyo hivi sasa na namna wanavyopata madhila makubwa kwa wakati huo. Kwa hivyo ikaendelea hatua tokea kutoka 57 huko ikaendelea mpaka ikafikia miaka ya 60 mpaka 62, bado watu wanakuja wakazungumza na watu. Baadaye kikaundwa chama hicho cha Shirazi Association ambacho baadaye kikaja kikawa Afro Shirazi Party. Sasa chama hicho kikawa na mwenyekiti wake akaitwa Mwita Shani kwa awamu ya mwanzo. Mzee Mwita Shani yule akafanya shughuli zile za chama, akaona kidogo zinampa ugumu na maisha yake, akachaguliwa Mzee Mwinchumvuai. Mzee Mwinchumvuai, kama tunavyosema usemi wetu wa Kiswahili husema kwamba kasia zito mpe mgeni. Akaonekana yeye ndo mgeni hapa, si mzaliwa halisi. Haizuru ni mzaliwa, wazazi wake walitokea hapa hapa, halafu yeye akawa anaishi Bungi muda mrefu, akarudi hapa kwa kufata mambo tu ya kirafiki tu na watu kuwa wanasikizana. Akapewa yeye wenyekiti ule, akawa yeye sasa ndo anaongoza shughuli zile kwenda mjini na kurudi. Hali ya kuwa kwa wakati huo kulikuwa kuna kanzu zinaitwa voile, vitambaa vyepesi kabisa hivyo, na vitambaa hivyo huvaa mtu yule ambaye kwamba anamudu shilingi kwa siku, na mtu alikuwa anamudu shilingi kwa siku kwa wakati huo, mtu ambaye anakodi maziwa au anakodi mashamba ya nazi. Kwa hivyo ndo mzee Mwinchumu akapata kanzu hiyo, kikoi cha kuvaa ndani akawa anaazimwa na marafiki zake, kwa sababu alikuwa ni mtu wa chini kabisa. Kwa maana ikenda na hatua hiyo mpaka mzee huyu Bin Ali akafa. Alipofariki, usheha kwa wakati huo huteuliwi, ila usheha unarisiwa. Ikabidi ana mwanawe anaitwa Fadhili mzee, lakini kwa wakati huo alikuwa ni mtoto bado mdogo, hawezi kuwa na madaraka ya usheha. Kwa hivyo akateuliwa mtu mwingine katika kijiji hichi, akawa anaitwa mzee Isa Kirobo, akachukua nafasi ile ya usheha. Ukaendelea mpaka yakaingia mapinduzi. Sasa hapa panapangwa mapinduzi rasmi ni kwamba ikafika mwaka 1964 sisi tutapindua. Kwa hivyo kulikuwa na mzee Abudu Jumbe kwao yeye Fuoni, huyo rais alikuwa rais wa pili huyo. Yeye yule akawa anafanya kazi Wizara ya Afya. Sasa kwao Fuoni kule kukawa na mvutano, wale wanaopenda ile utawala ule wa kihizbu kwa wakati ule unaita mahizbu wengi, wao wako kidogo, ikabidi mzee Karume akamuhamisha kwao, akamleta hapa Bweleo, na yeye akawekwa ndani ya nyumba hii hii, yeye na familia yake. Lakini kwa bahati nyumba hizi ziko mbili. Kwa wakati ule nyumba hii akakaa mkewe Bi Khadija yule bi nani, jina lake limetoka kidogo, akaishi hapa, kaja na mtoto mikononi na nani, kati ya wawili, kati ya Mustafa na Musa, mmoja wapo kaja mikononi, lakini pia alikuwa mjamzito. Kwa hivyo kati ya wawili hao mmoja kazaliwa ndani ya nyumba hii hii hapa hapa katika watoto wa mzee Abudu Jumbe. Nyumba ya pili ilikuwa ile pale mbele yetu, ile ilikuwa ya Muhammad Rashid hiyo, katika hawa Manga kwa wakati huo. Lakini alikaa yeye, alikuwa ana mashirikiano na jamii. Alikuwa na mashirikiano na jamii. Kwa hivyo wanawe wakawa wanacheza pamoja na watoto wa hapa hapa Bweleo, hawakuwa na ubaguzi. Mmoja alikuwa akaitwa Khalifa bin Muhammad Suleiman na mmoja akaitwa Suleiman Muhammad Suleiman. Hao wakawa ndio ambao walianzisha wakati inaanzishwa skuli ya Bwefumu, ndio walosoma hao watoto wa Kimanga wawili hao na wana kijiji hapa. Sasa kwa kweli hii ikawa Bweleo huko nyuma inakotokea historia yake ya kwamba nini Bweleo. Walihamia watu hapa kutoka mataifa ya Persia. Makabila yao wanaitwa ni Wadeburi. Walihamia hapa katika mji wetu, lakini wao ndio watu wa mwanzo waliokuja kabla hivyo vizazi vya wazee wetu.
Wakafikia bandarini, wakajenga msikiti na bandari hiyo ikaitwa bandari ya Msikitini. Kwa wakati huu ndani ya kitabu hichi cha historia limebakia sehemu ya ukuta ndogo ya huo msikiti wa asili, ambapo mwenzetu mmoja alijaribu kufata hivi vianzio akana viandikia historia. Kwa hivyo na ikawa anaulizana kula anokuja anaambiwa, nyinyi mbona mmekuja kaa hapa, patakalika hapa? Sema hapa patakalika kwa sababu hili jiwe leo tu, kesho patakuwa na mji, kesho tutapata chakula tukeshalima. Kwa maana jiwe lisiwashughulishe watu. Jiwe liko leo tu hili. Tukaendelea kukaa, tutaliondoa kidogo kidogo mpaka tutapata mji hapa. Sasa vipi tutakuwa? Basi kwa hivyo wakagawana. Wengine wakaelekea ubavu wa kaskazini huko, wakaendazisha mji mwingine. Sasa wanaokuja wanawauliza wenzao, nyie mbona mpo kidogo hapa? Na tunajua hapa Hamadi kaja, Huseni kaja, wengine mji uko mbele huko. Nini mji uko mbele? Kwa maana ikapatikana sehemu ikainaitwa mji mbele, jatoholewa ikaitwa mji mbele. Lakini asili yake ni kwamba mji uko mbele. Mkeshapanda hapa nyinyi mtaukuta mji huu mdogo, bandari ya Msikitini, halafu mtakwenda mbele kuna mji mwingine. Tupite wapi? Dunga hivyo hivyo kaskazi tuko. Kuna sehemu inaitwa Dungani hiyo. Kwamba kudunga ni kwamba kuelekeza ile shabaha. Ndio uswahili wake. Sasa utakuja kuta inapatikana mitaa kutokana na maneno yale ambayo wanayatoa wanayoulizana katika mji wa Bweleo, kwa sababu una miji mingi. Una vitongoji vingi, vitongoji vyake vinafika hata 15 mpaka 16. Kuna bandari nyingine wakavumbua, wakaita Tandasi hiyo. Bandari hiyo kwamba kuna samaki wanaitwa tasi. Sasa kama nao wanakwenda kutokana na hali iliyokuwa kizamani, wale tasi si lazima wewe na madema, unachukua nyavu tu unazungusha hivi unafuata unachukua. Sasa ndo anamwambia mwenzi, twende huko tukatande tasi huko. Wapi huko kutanda tasi huko? Likatoholewa likaitwa Tandasi kwa sababu anakwenda kutanda tasi. Tasi ni samaki, wanapata kula wenyewe na kuuza. Sasa utakuja kuta kuna mji mwingine ukazalishwa zaidi, Uchejua. Ukaitwa Uchejua kwa sababu wapi waliko? Huko linakotulia jua huko. Ndio ile tunasema kuna machweo, sasa hivi inaitwa machweo na mawio. Lakini machweo ni kwamba jua ndo linakuchwa upande ule. Kwa maana hiyo akishapanda pale bandarini anamwambia nenda huko linakotulia jua huko. Huko utakuta mji mwingine watu wanaishi huko. Kwa hivyo ukaendelea humji wa Bweleo, watu wakazaliana mpaka zikafika tena karne nyingine. Lakini hasa katika miaka ya 62, 63, 64 hapa palikuwa na vuguvugu kubwa la mapinduzi, na hilo lilifanywa ndani ya mji huu na lilifanywa kwa uaminifu mkubwa, watu kusikilizana, wakapanga mambo mengi, safari za kwenda na kurudi, kuondoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa kutumia vyombo vyetu vya asili. Wakati huo hakuna mambo ya mashine kama zilivyoenea sasa hivi. Watu wanatumia matanga tu na madau ya kuunda au ngalawa za miti ya miembe. Kwa hivyo yakafanikiwa mapinduzi yale kwa nguvu za hao watu waliokuwa kwa wakati huo niliozungumza hao, mzee Mwichumvuai, huyo mzee Issa Kirobo ndo alikuwa sheha. Sasa matokeo yake mzee Mwinchumu akaja akapewa ubunge wa taifa kama bahashishi, kwa sababu mchango ulikuwa mkubwa mno. Lakini sasa serikali ikapanga kugawa heka, ikashindwa kuwachukua watu Bweleo kuwapeleka Donge kwenda kuwapa heka, ikawapa pori, kaambia hilo pori hilo lilimeni, pandeni wenyewe. Lakini tutamchukua mzee Mwinchumu huyu, tutakuwa mbunge wetu wa taifa, kwa sababu mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yeye ndo kiunganishi kwa watu wengi, jamii nyingi. Kwa kweli humji na misukosuko ulipata kidogo. Katika mwaka huo wa 63 huo ilipigwa kafyu humu. Walikuja askari wa Kijerumani na Wajeluo kutoka Kenya, tunaita askari madeo alondewe ndefu wale zilowazi. Wakauzunguka mji, haukuwa mkubwa kama ulivyo sasa, ulikuwa ni mdogo tu kiasi, lakini wakauzunguka kwa usiku mmoja, ukatiwa senyenge. Wewe ukatoka mlangoni kwako unataka kwenda pwani, hufiki, kuna sinyenge. Unataka kwenda kondeni, ukafika barabarani hapo pana sinyenge, unaambiwa rudi nyumbani. Ili kwamba kulikuwa kuna tuhuma, ni uhalisia, lakini kwa vile ambavyo walikuwa wengine hawakupendezewa, ndio ikaitwa kuna tuhuma kwamba zimeingia silaha hapa kutoka Tanzania bara ambazo zinakuja fanya mapinduzi, wakawa wanalijua hilo. Kwa maana hiyo ndio wakaja wakafanya upekuzi huo, lakini kwa bahati nzuri watu wenye akili tunawaona sasa hivi tunaona hawana akili, lakini watu wenye akili, kwa sababu hapo zamani mtu anakaa anavuta fikra yake, anavuta mtasubihi wake, anafungua kitabu chake, anasoma, Anakwambia baada ya siku 14 litatokea jambo fulani, na wewe kama utaliweka kichwani, ikafika siku ya 14 jambo lile linatokea. Sasa kwa maneno zilipoingia silaha tu hapa, wazee wakasema silaha zitolewe ndani ya mji. Hapa tuna leo na kesho, hapa mji unaingiwa, huna askari. Matokeo yake asubuhi watu wanaamka kuna askari, lakini silaha zishatolewa, hazipo. Zishatolewa, hazipo, zishafichwa. Askari wakafanya kazi yao, wamemaliza, hawakupata chochote. Siku ya pili akapelekwa habari mzee Karume, askari wamekuja huku, wamekuja tafuta silaha lakini hakuzipata. Sasa lete watu wako waje wazichukue. Kukana dereva mmoja anaitwa Kambangwa, kama mnasikia jina Kambangwa, yeye ndo alikuwa anakuja akachukua huyo tatu tatu, akaziingiza mjini mpaka siku zilipotimia, mapinduzi yakafanikiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo ndo historia fupi ya mji huu wa Bweleo, ikawa ni nchi, ni kijiji cha historia.